Kumekuwa na mshtuko mkubwa katika mazoezi ya Young Africans Sports Club wakati kikosi hicho kikijiandaa kwa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya KenGold utakaochezwa katika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam. Kocha Sead Ramovic ametangaza kuwa huo utakuwa mchezo wake wa mwisho kabla ya kuondoka klabuni hapo baada ya kupokea ofa kutoka Belouizdad ya Algeria. Ramovic anachukua nafasi ya Abdelkader Amrani aliyeachana na klabu hiyo mwezi uliopita. Tangu achukue nafasi ya ukocha tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2024, Ramovic ameiongoza Young Africans Sports Club kwa siku 81. Katika muda huo ameiongoza timu katika mechi 13 kwenye mashindano yote, akishinda michezo 9, kutoka sare mara mbili na kupoteza miwili. Kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ameshinda mechi zote 6, akifunga mabao 22 na kuruhusu mawili pekee. Katika mashindano mengine, Ramovic ameiongoza Young Africans Sports Club kwenye mechi moja ya kombe la shirikisho, akishinda mabao 5-0 na michezo 6 ya Ligi ya Mabingwa Afrika, akishinda miwili, sare mbili na kupoteza miwili. Timu yake imefunga mabao 5 na kuruhusu 6 kwenye mashindano hayo ya kimataifa. Tangazo lake la kuondoka liliwashtua wachezaji na mashabiki, kwani hakukuwa na dalili za awali kuhusu uamuzi huo. Amewaaga wachezaji akiwataka kupambana kushinda mchezo wa kesho na kuhakikisha timu inatetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nafasi yake itachukuliwa na Abdihamid Moallin ambaye alijiunga na Young Africans Sports Club kama mkurugenzi wa ufundi mwezi wa 11 mwaka 2024 akitokea KMC. Moallin ana uzoefu wa kuiongoza Azam na KMC kama kocha mkuu katika vipindi tofauti. Ramovic ameacha alama kwa matokeo mazuri ikiwemo ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Tanzania Prisons na Kagera Sugar, ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Copco na Fountain Gate, na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya TP Mazembe. Hata hivyo, alipata changamoto katika mechi za kimataifa akipoteza michezo miwili dhidi ya MC Alger na Al Hilal. Kwa ujumla, mchango wake ndani ya Young Africans Sports Club umeonekana kuwa mkubwa na kuondoka kwake ghafla kunaacha maswali mengi kwa wachezaji, mashabiki na viongozi wa klabu hiyo.